Haleluya.
Amen.
Amen.
Mhubiri wetu Mungu akubariki na akuzidishie. Kwenye kulitoka hili neno, Mungu arudishe kwa lingine, tena arudishe maradufu. Acha tumwalike pastor aombee watu wenye watasikia hili neno, wenye wameguswa, labda utaweza kuwa na lazima ya kutubu, awatie katika mikono ya Mungu. Uwe karibu ndugu.
Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia ujumbe na neno lako likija lina shabaha.
Amen.
Hapa tunahubiria dunia mzima, yaani wenye kutufuata kwenye mtandao wanaosikia Kiswahili ni wengi. Pamoja na hiyo, na wenyewe watatufuata kwenye mavideo mbalimbali.
Yes.
Wana ule ambaye anataka kutubu, ambaye mwili wake inamsukuma sukuma kuenda kinyume ya neno la Mungu, tunamuombea Mungu msamehe na umutie nguvu hata asirudie tena nyuma, aendelee, kwa sababu neno lako halibadilike. Mwanadamu anabadilika, lakini neno lako halibadilike, linadumu milele. Pamoja na hiyo, samehe kila yeyote ule ambaye ana mawazo mabaya, ambaye anafikiria kuenda kinyume ya neno lako, na wale wote ambao wamekwisha kwenda kinyume ya neno lako, lakini wametubu, wamejitambua, Mungu uwasamehe.
Amen.
Tunapoomba tunajua Mungu unasikia na utatenda. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Naona tunaelekea mwisho wa ibada letu. Tunamsihi ndugu Charles ataombea mahitaji na mama Bushake ataombea kutawanyika. Muwe karibu wapendwa.
Haleluya, haleluya. Baba Mtakatifu, nasema asante Baba kwa uwezo wako wote. Nasema asante kwa ulinzi wako. Tunashukuru Baba uwepo wako. Ndio maana tunapandisha mikono yetu tukikupatia sifa zako. Baba mfalme wa falme. Neno la kwanza tunaomba ufalme wako uje ndani mwetu. Naomba ufalme wako uje, jili ufalme wako kija ndani mwetu, amani inapatikana na mahitaji yetu yanajibiwa. Baba, unajua kuna wagonjwa wengi katika mahospitali, kuna wenye wako shida nyingi katika nyumba za magereza kutokana na mazambi zao. Baadhi yao wako na magonjwa hawana matibabu, baadhi ya hao wako na njaa hawana wa kuwalisha, baadhi ya hao wanakosa nguo hakuna wa kuwavika, baadhi ya hao wana shida nyingi katika huko gerezani, baadhi ya hao wengi wameonewa, baadhi ya wakiwa wanafungwa kwa uchunguzi, na wengine wanasubiriwa kusambishwa mazambi zao waliofanya ili waweze kuokolewa mule ndani. Lakini wokovu mkubwa ni wa kiroho, ndio tunawaombea, ndio hitaji kubwa naombea watu kama hao. Yesu Kristo, unajua shida ni nyingi. Kuna mama wajawazito, kuna wengine wana haja ya kuzaa, kuna wengine Baba ni mayatima walikosa wazazi, kuna wengine wanahitaji kuolewa na kuoa. Yesu, hao wote tunawatia mikononi mwako, ni vizazi vyetu, ni watoto wetu. Tunaomba utende miujiza kwao ili wapate shukrani. Sana sana zaidi wanahitaji kuona uwepo wako, wale wanahitaji kuona uzito wako Baba mfalme wa falme, wasiokuwa wanapitia katika njia mbaya. Na kuomba Baba usitende miujiza, tutende miujiza sisi sote kwa ujumla. Unajua kati yetu kuna mahitaji ni mengi, tunaweza tukasema kupitia hayo nimesema katika kazi ya Mungu kwa ujumla yamo mahitaji yetu. Tenda miujiza katika jina la Yesu nikiomba hivyo, amen.
Amen.
Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana yera, Mana igira neza, turagushimye ko wabanye natwe umwanya muto tumaze aha hantu. Mana, wabanye natwe, waduhaye ijambo ryawe ridutera imbaraga, kandi buri muntu wese waryumvishe Mana, ni ukuri yite ku iherezo rye, kuko turi mu isi turi abashyitsi n'abimukira, kandi uyu mubiri uzasigara muri iyi si. Twebwe tugendeye tujyanye imirimo twakoreye muri iyi si, myiza cyangwa mibi, tujye gucirwa urubanza. Turagushimye ko ijambo ryawe ari ukuri. Nuko rero tugiye gutabanyika, tugiye gusubira mu ngo zacu, turakwinginze ngo ujye natwe, ngo tujye imbere tugukurikire mbere yuko tugera mu rugo, tubanzirize n'abasigaye hano muri uru rugo ubane nabo, mu izina rya Yesu nibubyemere ukabishaka tuzongere tubonere tugifite amashimwe. Urakoze ukabikoze mu izina rya Yesu.
Amen.
Amen.
Amen.